Ndugu zangu, washikaji zangu, rafiki zangu wa kituo ambacho kinafundisha lugha za kigeni hapa Z-Town Zanzibar, ambao nitapiga na story muda mfupi kutoka sasa, na tuna mengi na nimeandika kwenye caption ya Instagram ya account kuhusiana na fursa ambazo tunazitumia kwenye mchakato wa kuzijua lugha hizi, kwa sababu kuna utamu wake na burudani pale ambapo unapofahamu lugha. Nadhani kama unakumbuka wiki tatu ama mbili zilizopita tulikuwa nao hapa katika fursa kubwa ambayo aliipata. Saa hii bana jamaa kwenye lile White House pale anapiga story katika wale ambao wanachaguliwa wanaongoza katika kutafsiri zile lugha. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia kuna walimu ambao wao kama wao wanawazalisha product inatoka pale pale ZOI. Fursa nyingine, kuna tour guide ambao wao wako mashamba mbalimbali, nao pia wanahakikisha kwamba wageni hawapati shida ya kuuliza maswala ya wapi wanakwenda kwenye ramani na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa leo fursa nyingine ipo kwa ajili yako. Achana na lugha, lakini pia hawa jamaa wana unyama mwingine mkubwa sana. Kwa wale ambao wana masuala ya kuchora hivi piko nini na nini, urembo, kama unahitaji kumpatia mapendekezo mazuri bwa mkubwa akirudi kama Sanli fresh tu. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa mzee.
Eba.
Vale, hola chicos, hola chicas, llámame Madame La Chica o Ahlam, soy profesora de español. My name is Ahlam. Ni mwalimu wa Spanyol kutokea ZOI.
Kwa majina mimi naitwa Ridhwani Faki Hamadi, ni mwalimu lakini pia ni mkuu wa kitengo cha kompyuta ZOI.
Okay.
Mam na imię Ali, jestem nauczycielem w ZOI Instytucie. Zapraszamy wszystkich w ZOI Instytucie.
Okay.
Jina langu naitwa Ali. Mimi ni mwalimu wa ZOI, nafundisha Kipolish.
Kipolish.
Yes.
Okay. Bana, karibu sana.
Asante sana.
Ya Mister, karibu.
Поэтому, ребята, если хотите изучать русский язык, то, пожалуйста, приходи к нам, потому что там у нас высококвалифицированный учитель. Jina langu naitwa Abraham Kayeke, ni mwalimu wa lugha ya Kirusi. Tafadhalini vijana, kama mnapenda kujifunza lugha ya Kirusi, njooni pale kwetu ZOI, kwa sababu tuna walimu ambao ni well trained.
Here I am, Mr. Kasim, the ZOI Director. ZOI is an institute for foreign languages and computer studies here in Zanzibar. You are mostly welcome. Jina ni Kasim Suleiman, mkurugenzi wa ZOI, taasisi inayofundisha lugha na kozi za kompyuta. Mnakaribishwa nyote.
Yeah, kabisa.
Sisi kila mtu ana tabia yake. Pale mnakutana si chini ya watu 100 na kuelekea mbele.
Yeah,
Kila mtu ana tabia yake pale.
kabisa kabisa.
Na lakini kitu ambacho kimenifanya nijifunze heshima ambayo ilikuwepo pale na kuwasikiliza hata kama mwalimu ambaye ni umri sawa na yule ambaye anasomeshwa.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hii mliwezaje ZOI?
Kwa kweli hii inatokana na techniques ambazo nimezipata kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo nimepitia, kwa sababu ni taasisi ambazo huwa zina uwezo wa kumbadilisha mtu kutoka alivyokuwa mpaka kuwa anavyotakiwa kuwa. Sasa miongoni mwa techniques hizo ndizo ambazo ZOI tumekuwa tukizi apply, na kweli tunaona kabisa kwamba zimeshow wonder, kwa sababu discipline ambayo tunayo pale ni ya hali ya juu, na kwa kweli tuko very serious kwa sababu pale kama ulivyoona kuna rika zote, kuna vitoto vichekechea, kuna hawa ambao wako katika adolescent age, kuna wengine ambao tayari ni matured, unaona kuna wake za watu, waume za watu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tumekifanya pale kwanza kabisa ni mtu kuelewa kile alichokifata pale ni nini. That's all. Akishajua kile alichokifata na ajue kwamba yule anayempa ndio big boss by that time, no matter whether atakavyokuwa, awe mfupi kuliko yeye, awe mnene kuliko yeye, awe mkubwa kuliko yeye, awe mdogo kuliko yeye. Kwa hiyo sasa wale wanafunzi wetu wanachukua ile moja kwa moja. Alafu ingine ni ile kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Ni kitu ambacho tunakipa umuhimu mkubwa sana na ushirikiano. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limetufanya tuweze kufikia hapo ambapo umepaona leo na kuweza kutusifia. Kwa hiyo tunashukuru sana kama inakuwa mpaka nje mnaona, kwa kweli tunashukuru.
Madam.
Kwanza labda tuseme kwa sababu kila mtu ama kila mwalimu ana njia yake mwenyewe binafsi ambayo anaitumia, ambayo yeye kumfanya yule Anayehitaji aipate njia yote, lakini muhimu lengo ni kwamba yule anayetafuta akipate kile ambacho kinachostahili.
Yeah.
So kama itakuja mtu pengine anataka lugha ya Kispanyola na hajui chochote kile, basi kuna sheria zake ambazo zipo katika kile chuo, lakini ukiachana na sheria, mimi kama mimi nitamwangalia huyo mtu yupo katika hali gani na yupo vipi, na labda kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahitaji mahitaji maalum, nafikiri hilo sisi sote tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi nitajua wapi nianze naye.
Okay.
Kwa la kwanza nitajenga ukaribu nao, lakini baada ya hapo nitaingia kwenye somo lenyewe, na somo lenyewe sio kwamba kwenda kwenye Spain moja kwa moja, hapana.
Okay.
Nitamfundisha bwana, hapa itabidi sisi tupite hapa, tupite hapa ili tufikie lengo. Na maanisha kwamba kama alivyosema Mister, nidhamu, heshima pia ukiwekee kwa kile ambacho unachokitafuta. Hilo pekee ndo ambalo litakalokusaidia wewe kufikia lengo lako.
Okay. Yeah.
Baada hapo tutaanza kuingia kwenye lecture yenyewe ya Spanish ambayo tutaanza na mambo madogo madogo ikiwezekana kama alphabet and also.
Okay, hebu natamani sana hiyo kurasa ya kwanza kwenye alphabet sisi tuna A, E, I, O, U. Hebu tupatie hizo zinawezekana kutusaidia hapa mtu akaanza kujua okay, kumbe naanzia hapa.
Ah, vale. En español tenemos todo su alfabeto, pero J y V, Z na Y na N. Kuna N ambayo ina kama kimada fulani hivi juu, hiyo sisi tunatamka nya. Mfano, tuna neno tunalita tomorrow, sisi tunalita mañana.
Okay. Bana we.
Yes. Na tuna J, J sisi tunatamka kh. Kijana sisi tunamuita joven. Yes. Lakini ukiachana na hapo tuna double L. Double L zikiwa ziko pamoja sisi tunasema Y.
Okay.
Y na stand like a Y. Ndo hapa mimi ni mwanzo nikasema llámame, call me.
Okay. Ah, bana umetisha sana madam.
Yes. Na Z ina stand like a th. Mfano manzana, hili ni apple.
Yeah.
Yes.
Mzee wa kompyuta?
Niambie, mambo safi?
Mambo vipi? E bana, katika eneo ambalo watu wanatakiwa tuishi nalo sasa hivi ni kompyuta, unajua.
Hakika
Daktari na kompyuta zangu mbili hapa. Napiga mbanga zangu za Dr.
kabisa kabisa,
Beat kama kawa. Si ndio?
exactly kabisa.
Natamani sana tuliangalia hilo eneo kwa sababu ni eneo ambalo sasa hivi linazalisha dunia, tunasema. Hakuna sehemu yote ambayo utakwenda kwenye dunia hii usikute kompyuta ambayo ipo kwenye ofisi. ZOI wamelibeba hilo na kujua kwamba kuna watu wanahitaji ofisi zao kufanya kazi kwa ajili ya kompyuta. Elimu inakuwaje pale kwa watu wenye kompyuta?
Of course tunakwenda na ulimwengu wa science and technology, na hii inahitajika kwa kila sekta na kila sehemu ambayo inahusu maisha ya wanadamu.
Yeah.
Sasa ZOI kama ZOI tunahakikisha tunamwandaa mwanafunzi awe vile anavyohitaji yeye ama vile ambavyo dunia inahitaji tuwe. Na hii nazungumza hivi kwa sababu tunapata wanafunzi wa aina tofauti tofauti na tunakutana na changamoto tofauti tofauti. Sasa ZOI kama ZOI inakuangalia wewe ukoje na unahitaji nini na unahitaji kuwa nani na unahitaji kufanya nini. Kwa hiyo sisi tunakuandaa na kukutengeneza katika kile eneo ambacho wewe mwenyewe unahitaji uwe. Firstly kabisa ni kumpa counseling mwanafunzi. Of course the first day mtu ana attend pale, kabla hujaanza kumfundisha chochote, unatakiwa umtambue ni mwanafunzi wa aina gani uko naye, kwa sababu wanakuja wanafunzi underage na overage.
Okay.
Kuna mwingine anakuambia kabisa, mimi bwana, naomba unisaidie kwa sababu tangu nimezaliwa sijawahi kushika kompyuta. Sasa imagine mtu wa hivyo unamsaidia vipi? Inabidi kwanza umtengeneze mazingira ya kumwaminisha juu ya ile kompyuta, and then unaanza kumwelekeza mazingira ya kompyuta yakoje, na unaanza kwenda naye taratibu. Hii ni mouse, unashika hivi kama nursery tu, manake unaanza kumtengeneza mtu mapema, unamtoa ile hofu, anaenda anaenda mpaka mwisho anazoea.
Yeah. Vifaa vikoje kwa mtu ambaye leo anakuja kujiunga ili asipate shida kujifundisha kompyuta?
Tumejikamilisha. Yaani mwanafunzi anakuja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila kinachohitajika manake anakipata ZOI. Kwa hiyo mwanafunzi akisoma kompyuta na akahitimu kabisa akakabidhiwa cheti, manake tuna uhakika ana uwezo wa kuingia ofisi yoyote na sehemu yoyote akafanya kazi, kwa sababu tayari ana uzoefu kutoka kwenye taasisi ya ZOI.
Okay.
Manake kuanzia kompyuta, na tukifika kipengele cha kwamba tumemaliza matumizi ya kompyuta, tunaingia kwenye matumizi ya printing, tunakwenda naye kwenye printer zipo. Tukimaliza kwenye printing naye tunakwenda kwenye masuala ya network, tunaunganisha, tunachukua waya kufanya networking, tunafanya masuala ya internet, how to access internet, manake tunachukua kifaa husika kwa mada husika.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu tunacho, tumejitosheleza katika hilo.
Kwenye lugha ya Kipolish ukiamua kujifunza haina ugumu sana, kwa sababu mfumo wa lugha ya Kipolish haswa kwenye alphabet jinsi ya kuzitamka zinawiana sawa sawa na lugha ya Kiswahili.
Mm. Okay.
Mfano kwenye vowel ambazo zipo kwenye lugha ya Kiswahili a, e, i, o, u, yani irabu ambazo kwenye Kipolish nazo ndo hizo hizo a, e, i, o, u, yani nazo ziko hivyo, tunazisoma vile vile, yani jinsi ambavyo maneno mingi ya Kipolishi unachokisema ndicho unachokiandika kama Kiswahili vile.
Okay. Lakini kuna dashi fulani kama tunaziona kwenye majina yao yale.
Ndio, nataka nimalizie.
Ile ile okay.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia vowels ndo ambazo hizo ambazo tunasema.
Karibu sana. Yeah.
Pia kuna vowel, kuna alphabet ambazo kama sisi tulizokuwa tunazo na wao wanazo, alafu wanazo ambazo hizo zipo kwenye lugha yao tu, kwenye lugha nyingine huenda zipo lakini mimi sikuviona ambazo zipo kwenye lugha yao.
Mm.
Mfano wanayo kama chi, inatamkwa chi ambayo ni s ambayo ina kichoro juu, hiyo inaitwa chi.
Mm.
Lakini unazikuta chi hizo inaweza ziko tatu, yani kuna chi ya kwanza inaweza kuwa ina kidoto juu, chi ya pili kuna c na z, alafu unaweza kukuta chi nyingine ina c na e, hiyo inaitwa chi.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu ambaye anajifunza lugha ya Kipolishi inampa urahisi, kwa sababu hata sisi kwenye lugha yetu ya Kiswahili tunayo chi.
Mm.
Kwa hiyo hata ukimwambia mwanafunzi tamka chi, kwake itakuwa rahisi kuitamka.
Okay.
Ndio. Na nyingine ambazo kwenye lugha yao wanayo na sisi kwenye lugha yetu kidogo ipo, mwanafunzi hata ukimwambia atamke kwake inakuwa rahisi, kama nyi, ambayo ni n ina kidoto juu, ina kama kichoro hivi, hiyo ambayo tunaita nyi, ambayo kuna n nyingine ina e, nayo tunaita nyi.
Okay.
Kwa hiyo hata mwanafunzi kumwambia tamka hii inaitwa nyi, kwake inakuwa rahisi kutamka, kwa sababu hata kwenye lugha yake pia nayo ipo.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Kuna alphabet nyingine inaitwa G. Hiyo kidogo kwenye lugha yetu haipo, lakini hata ukimwambia itamke naamini inakuwa rahisi, kwa sababu labda inawezekana kwenye kuiandisha hawezi kuiandika, lakini katika kuitamka pia inakuwa rahisi kumwambia G ambayo ni Z, ina kidoto juu, kuna Z nyingine ina E, kuna Z nyingine ambayo ina kama kichoro juu, hizo ambazo tunaziita G, alafu kuna nyingine inaitwa tena G ambayo kuna R na Z. Kwa hiyo pia hizo ni herufi ambazo hata ukimwambia mwanafunzi ambaye ndo kwanza anajifunza atamka G, kwake pia inakuwa rahisi kuitamka.
Oh yeah, hongereni sana bana.
Ndio.
Director, ZOI wanasomesha tu ama na kumfundisha mwanafunzi kuandika?
Naam mkuu. Ukiweza kuzimit hizi zote nne, tunasema ni mzuri katika lugha wewe. Kwa hiyo sisi kama ZOI vipengele vyote vinahusika. Kuandika tunaandika, lakini kwa asilimia ndogo, kwa sababu wanaohitaji hizi lugha wingi wanahitaji lugha ya kuongea kuliko ya kuandika.
Okay.
Real, real.
Lakini sisi hapa lazima maeneo yote manne lazima tuyalenge, ingawa eneo kubwa ambalo tunalipa kipaumbele zaidi ni hii speaking. Na hata system zetu za usomaji, unapokuwa uko darasani unasomeshwa, basi ni lazima muda wa mazoezi upatikanwe, lazima kila kipindi. Kwa mwalimu mwenyewe ataamua alivyojipangia, either labda 50 minutes before the lesson ends, au labda akiwa anasomesha kwa mazoezi, lakini lazima lifanyike, maanake ndo uhitaji wa walio wengi, kwa sababu utamkuta mtu anakuja mwingine pengine ana diploma, ana lugha ya kuandika, lakini kuongea hana kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipa kipaumbele kwa kuandika kupo, lakini kwa asilimia ndogo sana.
Okay.
Niseme tu kwamba ZOI ni taasisi ambayo inafundisha lugha tofauti tofauti, kozi za kompyuta, mambo ya urembo, ususi, upambaji maharusi, lakini vile vile darasa la watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika. Kiupande wa lugha tunazosomesha ni Italian, English, French, German, Spanish, Russian, Chinese, Polish, Arabic, lakini pia darasa la watu wazima wale wasiojua kusoma wala kuandika. Kiupande wa kompyuta kuna mambo ya Word, Excel, Publisher na kadhalika, lakini vile vile kuna kozi za mambo ya urembo, upambaji maharusi kama nilivyosema hapo awali. Sasa mambo ni mengi na nadhani muda hautotosha tukisema kwamba tujibu maswali yote, lakini naomba nitaje namba za simu za ofisi, na wahudumu wa sasa hivi wako macho, wanasubiri simu waweze kuwajibu na kutoa maelezo.
Yeah.
Lakini kabla sijataja namba, ukiwa umejitayarisha kupokea namba za simu, niseme tu tunao madarasa ya watoto kando, vijana kando na watu wazima kando. Lakini vile vile kuna madarasa ya asubuhi saa 2 mpaka saa 4, Kuna saa 4 mpaka saa 6, kuna saa 6 mpaka saa 8, kuna saa 8 mpaka saa 10, kuna saa 10 mpaka 12 na kuna saa 1 usiku mpaka 2:30 usiku. Hivyo huna sababu ya kushindwa kujiunga na kujifunza lugha kwa sababu ya muda. Muda sio tatizo. Vile vile tuna mpaka private classes hizi. Huwezi kuja, tutakubaliana ufuatwe ulipo, lakini kuna mwingine anahitaji lugha ya haraka haraka. Hawa mara nyingi tunaongeza katika private classes. Inakuwa ni wao na mwalimu wao, au ni wewe na mwalimu wako. Hizi ni private classes. Kwa hiyo huduma zote hizi zipo. Sasa kwa wewe ambaye hujachukua fomu, fika ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko wazi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na kusudia hata kesho Jumamosi na kesho kutwa Jumapili, yani wiki nzima inakuwa tuko open ofisi yetu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka usiku saa 3. ZOI inapatikana headquarter ile HQ ni Amani mkabala na uwanja wa Amani.
Tusaidie.
Ni Amani mkabala na uwanja wa Amani, yani ule uwanja wa Amani Stadium. Sasa hivi naona unabomolewa unaboreshwa zaidi. Kwa hiyo ni karibu mkabala na pale pale kwa Mchina Tambi pana jengo la ghorofa kubwa, utaona limebandika bango letu limeandikwa ZOI. Kwa hiyo tuko jengo lile, ofisi yetu ipo ghorofa ya 3, yani juu mwisho kabisa ndio tuposie. Na nadhani mazingira ambayo ni mazuri, hata ukiwepo una enjoy, una sani Zanzibar vizuri, una enjoy. Nadhani ni sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo HQ yetu ni pale. Lakini vile vile sehemu nyingine ya pili ZOI tupo pia Amani Fresh. Amani Fresh karibu na magazeti hapa. Amani Fresh karibu na magazeti. Kuna jengo lile, utaona bango letu limeandikwa ZOI, maarufu kama jengo la aluminium. Pale pia tupo. Kwa hiyo ofisi zetu ziko maeneo hayo makuu mawili. Kwa hiyo unaweza ukafika moja kati ya maeneo hayo. Sasa ili nisikuchoshe sana ndugu msikilizaji, ningependa uchukue namba za simu hizi ili ufanye mawasiliano. Piga simu sasa hivi, wahudumu wapo, watakusikiliza, watakuhudumia. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo. 0776 33 00 28. Nitarudia namba zetu za mawasiliano. Nitairudia hiyo namba kama umeikosea hujachukua vizuri. Ni hii 0776 33 00 28. Hiyo ni namba ya mawasiliano. Piga sasa hivi itapokelewa simu. Lakini nambari nyingine ya pili ya mawasiliano ya ZOI, ikiwa hiyo iko busy au inatumika, chukua nambari nyingine ya simu ya mawasiliano ya ZOI ambayo ni 0672 70 53 53. Nitarudia nambari ya pili ya mawasiliano ya ZOI ni 0672 70 53 53. Piga nambari za simu hizo, utahudumiwa popote ulipo. Na lugha ni kwa mtu yoyote, hata kama elimu yako ni ya chini au hukusoma kabisa. Lugha haina vigezo, lazima uwe na diploma, uwe na degree, hapana. Lakini kingine, kuna mwingine ana idea kidogo ya Kiingereza, tutakuweka darasa unalostahili kuwekwa ikiwa hutaki kuanza beginners. Kwa hiyo hiyo ipo hivyo. Lakini wakati mwingine kuna mtu anataka awasiliane na mkurugenzi moja kwa moja, labda shida yake ni kuongea na uongozi moja kwa moja, na hupenda pia kushare namba yangu za simu. Ukitaka kuwasiliana na mkurugenzi moja kwa moja, ikiwa kesi yako ni ya mkurugenzi, basi nambari yangu ya simu kama mkurugenzi ni 0772 62 02 99. Namba ya mkurugenzi wa ZOI ni 0772 62 02 99. Na kikubwa zaidi, ukija ofisini kwetu, ukiingia pale, nadhani kuna vyeti takriban 10 pale kwenye ukuta, takriban 10. Tupo rasmi, tumesajiliwa na idara ya elimu mbadala, na namba yetu ya usajili ni PTCU mkwaju 2017 mkwaju 001. Hiyo ni namba ya usajili ya ZOI. Na katika sehemu zote ambazo tunataka tuwepo kisheria tumo mote. TRA certificate ipo pale, sijui mambo ya ZSSF yapo, sijui mambo kibao yapo pale ukutani. Kwa hiyo tupo rasmi. Kwa hiyo watu waache kujichanganya kwenda katika maeneo ambayo sio rasmi.
Utapoteza muda wako na mwisho wa siku uambulie patupu. Ili usomeshe lugha lazima uwe na vigezo, na ili uwe na vigezo lazima usajiliwe. Kwa nafahamu kwamba kuna watu ambao wameibuka ibuka ni wengi tu wanadili na vitu hivi, lakini vyema uchague kilicho bora. Kwa hiyo niwashauri sana watu wafike ZOI, wajifunze lugha tofauti tofauti ili angalau iwe ni mkombozi katika maisha yao. Kwa hiyo niseme ni hayo machache, lakini kingine wanafunzi pia wana fursa kubwa, kwa sababu masomo mingi katika maskulini inatumiwa lugha ya Kiingereza. Vile vile watu ambao katika kazi tayari ni fursa nzuri. Ndugu zangu ambao katika sekta ya utalii wale tourism sectors, mahoteli, nadhani fursa nzuri. Sasa hivi naona ni low season hii, kwa hiyo pia unaweza kutumia vizuri. Utakaporudi ukawa uko vizuri katika lugha, basi huenda bosi akakupandisha mshahara au akakupa cheo. Kwa nadhani watumie fursa hii, ni jambo zuri.